Hussein Masanza, uko vizuri?
Niambie, niambie. Ah, niko vizuri Mukide. Big boss.
Tabasamu halijapotea.
Salama? Nakupungia?
Unamsalimia?
Boss wetu huyu.
Mmewasili.
Na tumefika, tunapita njia. Tumetokea Zanzibar, hapa tunapita njia.
Hapa Dar es Salaam mnapita njia?
Tumetokea Zanzibar ambako tulikuwa na michezo miwili ya ligi kuu na safari inarudi nyumbani. Naelekea nyumbani Singida kwa ajili ya kwenda mapumziko mafupi kisha kujiandaa na ratiba inayofuata mbele yetu.
Kwa nini hampumziki Dar es Salaam na mlisema kwamba Singida hata hapa ni kwenu?
Dar es Salaam tunapita kwa sababu kwanza tunaenda mapumziko. Sasa hivi wachezaji wote wanapewa mapumziko. Sisi tumeshamaliza mechi 10. Ratiba yetu inaonyesha mechi inayofuata tunacheza tarehe 24. Da, tunafanya nini? Kwa hiyo mipango ya mwanzo ilikuwa kulingana na ratiba inavyoenda, lakini baada ya mabadiliko tunalazimika kwenda moja kwa moja nyumbani Singida kwa ajili ya mapumziko, lakini tutakaporejea kujiandaa na mechi dhidi ya Tabora, kwa sababu mechi inayofuata tunaenda ugenini, tunacheza na Tabora, Tabora United, ni jirani pale na Singida. Kwa hiyo ni bora kutokea nyumbani Singida kwenda Tabora. Yes.
Matarajio ya wengi baada ya kuchagua uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar kwa michezo yenu miwili ya ligi kuu ya NBC, wengi walitarajia kwamba mtakwenda kuchukua alama zote sita, lakini imekuwa ni tofauti. Mmeangusha pale alama 5, mmeondoka na alama 1, kwa maana ya Yanga mcheza nayo tarehe 30, alama 3 mmezidondosha pale goli 1-0, lakini mmecheza na Coastal Union siku ya jana tarehe 2, mmeweza kutoka nao suluhu ya bila kufungana. Hii mmeichukuaje kama Singida Black Stars?
Yeah, kwanza si matokeo mazuri kwa ujumla, si matokeo ambayo tulikuwa tunayahitaji. Tulikuja huku tuna dhamira ya kushinda mechi zote mbili, lakini tumedondosha alama 5, tumeondoka na alama 1. Kimchezo hayo sio mafanikio kabisa kabisa. Lakini kwa upande wa pili, mimi ukiniuliza, safari ya Zanzibar imetuletea mafanikio makubwa sana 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 kwenye timu yetu.
Ambayo ni
Kwanza tumepata mapato mengi ya viingilio. Sisi katika timu haijawahi kutokea kupata mapato kama tuliyopata tulipocheza na Yanga juzi. Uwanja wa Amani uliitika, watu walikuja kwa wingi na wakaja kutusupport pale, tukapata viingilio vya kutosha. Kwa kwenye upande wa uchumi maokoto tumeokota kweli
hongereni sana.
na imevunja rekodi zetu zote. Lakini
Yaani haijawahi kutokea kupata mapato kiasi hicho toka mpande ligi kuu.
haijawahi kutokea. Yaani tangu tumeanza ligi kuu. Na mimi Singida zote ambazo nimezisemea hazijawahi kuingiza mapato kama hayo. Kwa sisi hayo ni mafanikio makubwa sana kwenye eneo la uchumi, lakini pia tumepata mashabiki.
Hongereni.
Watu walivyoona ule mziki, ile booster ambayo tulipiga kwenye mechi yetu tarehe 30 na Yanga pale, watu wakaona hawa jamaa wako serious. Kwa hiyo watu wengi wamejitokeza kuisupport timu yetu, na hivi ninavyozungumza na wewe Jeni, kuna mialiko ambayo itakuja huko mbeleni. Sasa hivi watu wanaenda kuratibu namna ya kufungua matawi. Tunaenda kutengeneza ngome imara sana hapa Zanzibar. Kwa hiyo uzinduzi wa matawi nimeahidi nitakuja mwenyewe kwa ajili ya kuzindua. Hayo ni mafanikio, tunaongeza familia ya Wanasingida kutokea huku visiwani Zanzibar. Lakini lingine ambalo hili ndio gumzo la jiji, sasa hivi hakuna kiumbe yoyote anayeshabikia mpira wa Tanzania ataiita Singida Yanga B au Tawi.
Haipo tena hiyo. Hiyo kauli imefutika.
Hayo mambo, hizo kauli na hizo propaganda tumezizika rasmi hapa Zanzibar, zimeenda na maji kwa gemu ambayo tumeicheza dhidi ya Yanga, kwa namna ambavyo tulipambana, wachezaji wetu walivyopambana, wameenda kufuta ile kauli na ile dhana kwamba sisi tukikutana na Yanga inakuwa ni mechi mchele mchele. Wamejionea namna, bahati mbaya tu matokeo hayakuwa upande wetu, lakini game mpaka sasa hivi ukiwauliza hata wachambuzi, hata pale Wasafi nimesikia watu wakichambua, nimemsikia Oscar, nimemsikia Edo akichambua, wanasema hii mechi ya Singida na Yanga ndio mechi bora ya ligi kuu mpaka sasa hivi kwa mechi zote ambazo zimechezwa. Yaani mechi zote ambazo zimeshachezwa mpaka mzunguko huu.
Ulisikia kwa kipindi hicho, lakini hizi zilizochezwa jana.
Hata ya jana ambayo Yanga amepoteza haijafikia hadhi ya mechi ambayo tulicheza na Yanga hapa Zanzibar. Hata kama tumepoteza, hadhi tu ya mchezo wenyewe, ushindani ulivyokuwa, wachezaji wanaitaka mechi, pande zote mbili zimekamiana. Ilitoa kiwango bora sana cha mechi na kila aliyefika kushuhudia au aliyeshuhudia kupitia television alienjoy. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio. Hayo ni mafanikio. Kwa hiyo tunaondoka Zanzibar tukiwa tumesafisha jina. Yaani Zanzibar ukiachana na matokeo ya kupoteza alama 5, Zanzibar tumekuja kusafisha jina la Singida. Tunarudi nyumbani Singida jina liko safi, na sasa hivi hayo maneno Jeni hutakaa uyasikie tena.
Lakini wapo ambao wamezungumza wanasema kwamba Mkiendelea na mwendelezo ule Singida Black Stars, tutazungumza mengine, kwa maana huenda yale ambayo uliyazungumza ukasema kwamba kuvuta ama kufuta na kukata ule utawala wa timu za Kariakoo inawezekana.
Himaya ya Kariakoo watu wameichoka, Watanzania wameichoka, huo ndio ukweli. Sisi tutapambana, ni movement ambayo imeanzia kwetu, lakini pengine na wengine wakaja kutunga mkono. Lakini kimsingi hata wao pia wanapambana kuendelea kutengeneza himaya zao, si jambo baya, lakini lazima tushindane katika himaya. Unakumbuka zamani umesoma history, mambo ya Ottoman Empire, mambo sijui ya nini nini empire. Kwa zile empire kuna kipindi ilifikia hatua zikawa zinashindana empire kwa empire. Tunataka twende huko kwenye mpira wetu na tunaamini ndipo ambapo tunaelekea.
Lengo lenu kubwa ilikuwa ni kumzuia Yanga ili kuifuta hiyo kauli.
Si kumzuia Yanga, ni kushinda mechi zetu. Hilo ndo lengo letu. Hatuchezi ligi kwa ajili ya timu moja ama timu mbili. Yanayotokea katikati hapo ni mengine, lakini kimsingi tunacheza tushinde mechi zetu. Na hivi ninavyozungumza, watu wanaweza kaona Singida tumekuja Zanzibar tumepoteza alama 5, sisi tumepata moja tu katika zile 6 na nini, kama tumedrop. Lakini ukichungulia msimamo tuko nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ndio.
Nafasi ya pili sio kinyonge kwa ligi hii. Timu zinapopambana sasa hivi kila timu zinakamia mechi. Si nafasi ndogo, lakini watu tayari wameshatuona inawezekana, na sisi tuliwaambia inawezekana, na ndio maana hata tukipata matokeo ya sare yanaonekana ni matokeo mabaya kwetu.
Unajiona kurudi tena kileleni pale
Tutarudi tu kileleni inshallah. Inshallah tunarudi bila shaka.
kwenye msimamo
Yaani mimi naamini kabisa 100% tutarudi kileleni.
ambao sasa hivi ni wananchi Yanga mabingwa watetezi wako pale, licha ya kwamba wamepoteza mchezo dhidi ya Azam FC.
Imagine Yanga jana wamefungwa na Azam, lakini walivyoona matokeo yao yameisha kwa sare wakafanya sherehe.
Yanga walifanya sherehe.
Yanga hii imefikia hatua ya kufanya sherehe kwa matokeo ya sare ya Singida. Hiyo inakupa picha gani? Kwamba hata wao walikuwa wanahofia jana pengine wangeshuka kileleni. Ni bahati mbaya tu Coastal Union wamechomoa betri, shughuli ikawa imeishia sare. Lakini hata Yanga walivyoona matokeo yakawafuta machungu yote ambao walikuwa nayo kwenye mechi ile dhidi ya Azam. Yaani wamemaliza mechi yao hata uwanjani hawajaondoka. Wameingia pale kwenye chumba cha Azam TV cha kuangalia television, wanaisikilizia mechi ya Singida na Coastal itaishaje. Ilivyoisha sare, mimi nimetumiwa clip ningekuonesha, sema ndio hivyo.
Klipu ya nani?
Wanaposhangilia katika chumba kile cha kuangalia television baada ya kuona matokeo ya sare. Young Africans wamepoteza mechi lakini wanashangilia sare ya Singida kwa sababu inawatunza kubaki kileleni kwa muda. Inshallah tutarudi hapa.
Kama ni kweli lipo hilo, Singida inakuwa na hapa picha gani? Timu kubwa kama Yanga iko kileleni, bingwa mtetezi, lakini unaona sasa hivi kama kuna ushindani upo hapa katikati.
Ya, sifa mimi siitoi kwa Singida Black Stars kama timu yangu, sifa naitoa kwa bodi ya ligi, sifa nazitoa kwa TFF kwa sababu hawa ndo wametengeneza mazingira mazuri ya ligi yetu kuwa na ushindani. Lakini pia na timu ambazo zimewekeza na wadhamini ambao wanasupport timu zetu, hawa wote kwa pamoja ndo wametengeneza hii hali ya ushindani. Kwa hata kama sio Singida, unaweza ukashangaa ikaibuka timu nyingine huko ambayo ndo ni ngeni ligi kuu. Bahati mbaya tu Pamba na nani wanatuangusha na Ken Gold wamepanda ligi, lakini shughuli yao yani mbovu kweli kweli.
Na nani?
Lakini usishangae kuona kadri tunavyoenda kila timu itakuwa ina ushindani wa hali ya juu, na hiyo maana yake nini? Hadhi yetu ya ligi inapanda kila siku.
Unaonaje sasa ligi kama vile umezungumza, umesema kwamba hadhi ya ligi inapanda na ninyi mnashiriki tayari, mmeshacheza michezo yenu 10.
Tunapambana na tunaomba tuendelee kuziomba mamlaka ziendelee kuboresha ligi yetu, kuwe na mazingira ya fair competition kweli, hali ya ushindani iwe kweli, fair play iwepo kweli, ili ligi iwe bora kweli. Yaani pasiwe na malalamiko. Unajua siku hizi imezoeleka tabia kwa mechi kisha anakuja malalamiko. Kama sio makosa ya kibinadamu, makosa nini. Naamini vitu ambavyo vinafanyiwa kazi, waongeze tu nguvu eneo hilo ili hata timu inapoenda uwanjani kushindana na yeyote iamini kwenye kupoteza ni kuzidiwa kimchezo. Lakini wakianza kupata hisia kwamba kuna kubebwa, kuna nini, inaenda kuharibu ladha na jitihada ambazo zinafanyika. Lakini kimsingi kazi nzuri inafanyika na tunaamini mazingira yakiendelea kuwa wezeshi kama hivi, bingwa anaweza katoka kokote kule msimu huu.
Mazingira wezeshi
Mazingira yakiwa wezeshi tu kwamba fair play, watu wakae pale wacheze mpira dakika 90, pasiwe na mambo mengine nje ya uwanja, lolote linawezekana, yote anaweza akachukua ndoo.
kwenye kuacha alama 5 Zanzibar kule, kuna lolote ambao mmejifunza kama Singida Black Stars?
Tumejifunza kwamba ushindani uko popote pale. Yaani ndio tumecheza CCM Liti. Sisi CCM Liti tumetoa sare pia na JKT. Watu wasisahau hiyo. Tumecheza nyumbani na tumetoa sare na JKT. Zanzibar tumetoa sare na Coastal Union. Inakupa tafsiri kwamba popote pale ambapo unachezwa mpira ushindani upo juu sana. Kwa hiyo si kwa sababu ya Zanzibar, si kwa sababu ya wapi, na pengine hata tungepoteza pale nyumbani. Inawezekana kabisa, huu ni mpira wa miguu. Lakini kubwa, mimi niwashukuru sana mashabiki wa Singida. Yaani katika kipindi ambacho wametuonesha support ya nguvu ni kipindi hiki ambacho tumekuja Zanzibar. Ukisikiliza mambo yanayoendelea labda kwa baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii na uhalisia wa huku ni tofauti kabisa. Watu wanafikiri kwamba sisi kuhamisha mechi kuja huku Labda tumeleta ugomvi na mashabiki wa pale nyumbani. Hapana, mashabiki walikuwa nasi bega kwa bega. Wapo ambao walisafiri, imagine kutoka Singida wamejigharamia kuja kuisupport timu hapa. Kwa kipekee tunawashukuru sana mashabiki wetu, tunawapenda sana. Tunarudi nyumbani na habari njema tena, hii ni exclusive kupitia Wasafi.
Habari njema ni ipi?
Habari njema, uwanja wetu upo katika hatua nzuri. Kijani sasa hivi wa CCM Liti kijani kimeng'ara namna hii.
CCM Liti.
Haya ni matokeo na ni matunda ya sisi kuupisha uwanja ule uingie kwenye ukarabati maalum. Baada ya mechi mbili tumetoa muda wa kutosha kule, meneja wetu amefanya kazi yake vizuri na sasa uwanja umerudi katika hadhi yake, unaweza kuendelea kwenye michezo inayofuata.
Sawa, kuna hii kauli ambayo nazungumza sasa hivi, wanasema kwamba bwana Singida mbona kama wanaitaka nafasi ya Simba, na Simba wakiwa wengi wanasema kwamba Yanga tunavyomuona yuko bora zaidi, Yanga anaweza kawa bingwa tena. Simba na Singida wanashindana sana hapa. Wewe ukisikia kauli kama hiyo unajisikiaje ama unazipokeaje?
Sisi tunafurahi kushindanishwa na timu bora, tunafurahi kushindanishwa na timu ambazo zimetuzidi uzoefu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo tunafurahi kushindanishwa nao. Lakini sisi hatushindani na mmoja ama wawili. Sisi tunashindana na timu zote 16 ambazo ziko ligi, zote 15 kumradhi, ambazo ziko ligi kuu na sisi tukiwa 16. Kwa hiyo ni ligi, tunashindana na yoyote, si timu moja, si timu mbili. So hayo maneno ya kutushindanisha hayo yanabaki kwa mashabiki huko nje. Na sisi tuna enjoy tukiona tunashindanishwa na mapapaa huko juu, tuna enjoy sana. Lakini watu wanafananisha kwa sababu gani? Wanalinganisha kwa sababu wakiangalia ubora wa squad ya Singida Black Stars, wachezaji wetu haupishani ubora na wachezaji wa Simba, haupishani ubora na wachezaji wa Yanga, haupishani pia ubora na wachezaji wa Azam FC. Ndio timu ambazo usajili wake haupishani pishani sana. Wakiangalia benchi la ufundi pia Simba, Yanga, Azam na Singida hazipishani vile vile. Kwa hiyo kimsingi ni wanashindanisha kihalali kabisa. Tumezidiwa umri tu.
Mmezidiwa?
Ndugu zangu, asanteni sana.
Niliona ulimpongeza Ally Kamwe.
Yeah.
Moja kati ya kitu kizuri sana kukiona.
Yeah, mimi napenda sana mafanikio ya watu. Yaani katika kitu ambacho mimi Mungu amenijalia, mwenzangu akifanya vizuri na appreciate. Yaani siwezi nikakaa nikabeza kitu ambacho Ally Kamwe amefanikiwa. Kwa hiyo kileo yeye, kesho sisi inshallah.
Kila la heri.
Asanteni sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.